Tumekuja kukutembelea leo mtabiri mkuu wa Afrika. Tunaona leo umetuchorea, maana umetuandikia kwanza hapa fahamu maana ya herufi hizi, na tunaona umetuchorea herufi iitwayo I na R. Tunahitaji tuweze kutambua kujua kwamba hizi zina maana gani.
Haya, karibuni tena katika mlolongo wa masuala yetu haya, mlolongo wa kuwapa elimu za herufi. Nipo katika mlolongo wa kuwapa maana ya herufi. Herufi hizi zimeletwa hapa duniani kwa maana. Jina langu naitwa Mkombozi Omar Mohamed Manyota, mimi ni mnajimu lakini pia ni mtabiri mkuu wa Afrika.
Ndio, ndio,
Sasa leo nataka kuleteni mada inayosema jua fahamu maana ya herufi hizi.
sawa sawa.
Leo tutazungumzia herufi I, R.
I na R,
I na R. Leo tutazungumzia zaidi herufi hizo mbili.
sawa,
I na R ndio tutazungumzia hizi. Nazungumzia hizi kwa sababu nimeshazungumzia A, J, S. Hizi bana I, R. Hizi ndio herufi za mwisho kuteremshwa hapa duniani.
ndio herufi za mwisho.
Za mwisho kuteremshwa hapa duniani ziko mbili tu. I, R.
R, sawa
Herufi mbili tu. Ya hawa hawako watatu kama hao wengine. Hao wenyewe wako wawili tu.
sawa
Ni I na R.
sawa
I na R, hizi ndizo herufi za mwisho kabisa kuteremshwa hapa duniani.
sawa sawa.
Hizi herufi zimetoka katika sayari inayoitwa Jupiter.
Jupiter,
Ndio zimetoka herufi hizi.
sawa,
Ziko inaitwa Jupiter au Mushtara.
au Mushtara,
Ndio zimetoka hizi herufi.
sawa,
Ndio zimetoka hizi herufi, na herufi hizi ndio herufi za mwisho kabisa kuteremshwa hapa duniani. Zimetoka katika sayari ya Jupiter, na Jupiter ndiyo sayari kubwa.
ndio sayari kubwa,
Jupiter ndio sayari kubwa kuliko sayari nyingine yoyote. Yaani ukitoa jua, sayari inayofuata kwa ukubwa ni Jupiter.
sawa, ni Jupiter,
Kwa hiyo Jupiter yenyewe ndio zimetoka hizi herufi.
sawa,
Ndio zimetoka hizi herufi.
herufi,
Zimetoka hizi herufi hizi. Kwa hiyo hizi herufi zimetoka katika sayari ya Jupiter, ni herufi kubwa hizi.
sawa,
Lakini zenyewe ndio za mwisho kuteremshwa hapa duniani.
ndo za mwisho, sawa,
Sasa wewe mwenyewe fikiria hapo. Hizi ndio herufi kubwa hizi, kwa sababu zimetoka katika sayari kubwa kuliko sayari nyingine yoyote, lakini ndio za mwisho kuteremshwa hapa duniani.
halafu ndio za mwisho duniani, sawa, ndio
Au sio bwana? Malaika wake anaitwa Israfil.
Israfil,
Anaitwa Israfil ndio malaika wa herufi hizi.
malaika Israfil,
Yeye ndio alizileta herufi hizi.
sawa, ndio
Umeona? I R tunazitumia leo duniani, lakini hizi ndio zimeletwa na malaika anaitwa Israfil. Na kwa taarifa yako kama huelewi basi Israfil ndio malaika ambaye atapuliza parapanda siku ya mwisho.
siku ya mwisho,
Israfil ndio malaika ambaye atapuliza parapanda siku ya mwisho.
siku ya mwisho, sawa
Nimekupa faida kidogo tu, lakini leo nataka nikuelezeni herufi hizi bwana.
sawa,
Herufi hizi bwana ziko mbili, I na R, lakini herufi hizi zimetoka katika sayari ya Jupiter. Sayari ya Jupiter ndio sayari kubwa kuliko sayari yote, au sio bwana?
ndio ndio
Lakini zenyewe ndio za mwisho kuteremshwa hapa duniani.
hapa duniani,
Na nataka nikwambie sayari ya Jupiter yenyewe ndio sayari, kama hamjui basi, sayari ya Jupiter yenyewe kwanza ndio sayari kubwa.
sawa, ndio sayari kubwa, sawa,
Yaani ukilinganisha hizi dunia zinafika dunia tisa.
dunia tisa, ziwe ndio, kweli iko mbali,
Dunia ziwe tisa ndio tutaikuta Jupiter. Sijui una licha ya umbali, yani ukubwa wake tu, yani ukubwa wake tu ni dunia zilizo tuliokuwepo sisi dunia hii Earth tuliokuwa nayo sisi, hizi ziwe tisa, yani zijiungeunge ziwe tisa ndio zitaikuta hii Jupiter.
sawa, ukubwa wake, sawa sawa, ndio ndio zinaikuta ukubwa wa Jupiter, sawa sawa, nakuelewa vizuri,
Unaelewa vizuri bwana? Umeelewa vizuri hapo? Kwa hiyo Jupiter ndio sayari kubwa. Kwa hiyo herufi hizi ni kubwa.
sawa,
Ni kubwa lakini zenyewe ndio za mwisho kuteremshwa. Na vile vile Jupiter yenyewe ndio sayari kubwa, lakini pia ndio sayari ambayo inazunguruka zaidi kuliko sayari nyingine yote.
inazunguka kuliko sayari nyingine yoyote, sawa,
Yaani yenyewe inazunguka zaidi kuliko sayari nyingine yoyote, kuliko sayari nyingine yoyote.
sayari yoyote yoyote,
Jupiter yenyewe ndio inazunguka zaidi kuliko sayari nyingine yoyote, yaani inazunguka zaidi katika muhimili wake kuliko sayari nyingine yoyote.
kuliko sayari nyingine yoyote yoyote, sawa,
Umeona? Yenyewe Jupiter ina uwezo wa kuzunguka mzunguko kwa haraka haraka mara 27, yaani mpaka dunia ijizungushe mara 27 ikutane ndio ina mzunguko mmoja wa Jupiter.
ndio mzunguko mmoja wa Jupiter, nakuelewa,
Sijui unanielewa vizuri bwana? Kwa hiyo ndio zimetoka hizi herufi. Sasa nataka nikwambie wewe mwenye herufi hizi.
sawa
Nimeeleza vyote hivyo ili nikupe maana.
sawa
Kama jina lako inaanza na herufi I au R, basi wewe ujue wewe nyota yako ni nyota ya Jupiter.
sawa, au R, nyota ya Jupiter,
Ujue wewe jina lako limetoka katika katika sayari ya Jupiter.
Sayari kubwa.
Ndio sayari kubwa.
Sawa.
Unaona vizuri bwana?
Ndio.
Lakini Jupiter ndio sayari inayokimbia kama nilivyosema. Ndio sayari inayokimbia kuliko sayari nyingine yoyote.
Sawa, kuliko sayari zote.
Basi nikwambie kipaji chako wewe.
Sawa.
Maana nikwambie kipaji chako. Kipaji chako bwana wewe ni mwanariadha.
Ni mwanariadha.
Kipaji chako wewe ni mwanariadha.
Ni mwanariadha.
Ukifanya kazi ya kukimbia kimbia, basi ujue utafanikiwa zaidi.
Sawa. Sawa.
Nataka nikueleze, nisikilize.
Ndio.
Umeona? Ukifanya kazi ya kukimbia kimbia au kitu cha kwa mfano hawa unavyoona IR, hawa watu hawa nyie mnawachukulia kama kawaida, lakini hawa IR kipaji chenu bwana, nyie madereva.
Sawa. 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 Madereva kutoka yani.
Madereva ndio kipaji chenu nyie.
Sawa.
Nyie ni madereva wazuri. Hawa ndio marubani wazuri, mapilot wazuri.
Sawa. Sawa. Sawa.
Nakwambia ni ukweli, hawa ndio marubani wazuri, mapilot wazuri, madereva wazuri, manahodha wazuri hawa.
Ndio. Sawa. Ndio. Kama ni mwanariadha lazima awe.
Kama ni mwanariadha, yani kama ni mwanariadha basi wewe ndio kwake, kwa sababu Jupiter ndio sayari.
Sawa. Sawa.
Nataka nikuelezeni ukweli, Jupiter ndio sayari inayokimbia kuliko sayari nyingine yoyote ile.
Ndio. Inayokimbia.
Kwa hiyo watu wenye majina haya, au kama umezaliwa wakati wa Jupiter, basi ujue ni dereva mzuri.
Sawa. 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 Ni dereva mzuri. Sawa.
Ni dereva mzuri, na wenzetu elimu hizi wanazitumia. Ndio maana unaona hata nchi za wenzetu hata mambo ya ajali ajali sio mengi.
Sio mengi, ni kweli.
Sio mengi. Kwa sababu gani? Wanajua huyu kazaliwa wakati huu atakiwa awe afanye kazi hii.
Awe afanye kazi hii.
Umeona?
Sawa.
Huyu ana jina hili atakiwa akae hapa. Watu wamepangwa.
Sawa.
Watu wamepangwa, sio kama wapo wapo tu.
Sawa.
Sasa nakwambia wewe ujue kabisa kipaji chako. Wewe bana ni mwongozaji mzuri, wewe ni dereva mzuri.
Sawa. Ndio.
Wewe ukiwa dereva wa gari sawa, umeona?
Ukiwa rubani sawa.
Wewe ukiwa rubani pilot, wewe sawa.
Sawa.
Wewe ukiwa nahodha ndio kwake kabisa.
Sawa.
Kwa sababu Jupiter sharti awe na kitu cha moto. Na nakwambia hawa Jupiter, hawa
Sawa. IR.
IR, hawa ni watu wanaojimudu hata kimaisha.
Ndio. Hata kimaisha.
Hata kimaisha IR utamkuta hata kama atakuta na gari, hata kama hana gari utakuta na pikipiki, maisha yake lazima awe na kitu fulani cha moto moto.
Sawa. Sawa. Yana kitu fulani cha moto moto.
Mimi nakwambia ni kabisa, maisha yake ni lazima awe mtu fulani fulani.
Sawa.
Yani hawa hawana kanuni ya kimaskini.
Sawa.
Umeona? Hawa hawana kanuni ya kimaskini.
Ya kimaskini.
Yani utamkuta ni mtu anajimudumudu kidogo.
Unaojimudu kidogo.
Lakini nataka nikwambia wewe IR, ukitaka ufanikiwe sasa, ukitaka ufanikiwe bwana wewe, ondoka ulipozaliwa.
Sawa. Sawa. Ondoka ulipozaliwa.
Ulipozaliwa. Kwa sababu IR nyie mmetoka Jupiter. Jupiter ni sayari ambayo inakimbia, inatembea.
Inayokimbia, yani inatembea sana.
Kwa hiyo ili ufanikiwe sharti uhame sehemu ulipo.
Sawa. Sawa. Sehemu ulipo.
Ili ufanikiwe sharti uhame sehemu ulipo.
Sehemu ulipo. Au kama ni biashara iwe ni ile yenye kuwa na mzunguko.
Kama ni biashara, kama unafanya biashara, basi biashara zako ziwe ni za kutoka na kurudi.
Ndio. Sawa. Na kurudi.
Yaani kama unakwenda kuchukua bidhaa sehemu fulani, alafu unarudi unafanyia biashara sehemu fulani, utafanikiwa.
Sawa. Sehemu fulani utafanikiwa.
Utafanikiwa. Jupiter sharti uhame ulipozaliwa.
Sawa.
Ondoka ulipozaliwa utafanikiwa. Mimi nakwambia kabisa.
Sawa.
Umeona? Jupiter using'ang'anie pale sehemu ulipozaliwa. Ondoka hiyo sehemu. Katafute sehemu, katafute maisha sehemu nyingine.
Sawa.
Labda kama umezaliwa Tanga, ondoka, kaishi Mwanza, kaishi Dar es Salaam, kaishi Arusha, utafanikiwa kabisa katika maisha yako.
Sawa. Katika maisha yako
Jupiter sharti ufanye vitu vya kutoka toka.
vya kutoka toka.
Nisikilizani?
Ndio.
Sharti ufanye vitu vya kutoka toka ndio utafanikiwa katika maisha yako. Kwa mfano kama ni biashara, usifanye biashara kukaa sehemu moja.
Sawa. Hiyo ni biashara yenye kutembea, ya kuhamahama.
Iwe ni biashara ya kuhamahama. Ukifanya biashara hizo utafanikiwa kabisa.
Sawa.
Ukifanya biashara hizo utafanikiwa kabisa.
Utafanikiwa.
Sijui unaelewa vizuri.
Sawa. Nakuelewa.
Jupiter, kama wataka kufanya kitu, kama wataka uwe na kipaji, jifunze kipaji cha kukimbia.
Cha kukimbia, cha udereva.
Umeona? Uwe mkimbiaji fulani, labda mcheza mpira, Uwe mtu wa kukimbia kimbia, Hata ukiwa dereva jifunze, utafanikiwa kabisa.
Sawa. Mcheza mpira. Sawa. Sawa.
Jupiter ni sayari ya moto. Sharti ufanye kitu cha moto moto.
Cha motomoto chenye kutembea.
Unaelewa vizuri bana? Chenye kutembea tembea, sharti ufanye kitu cha moto moto, utafanikiwa kabisa. Hata kama wataka ufanye biashara labda za duka au nini, kwa mfano unakaa labda unakaa Buguruni, si ndio?
Ndio. Sawa.
Unakaa Buguruni.
Sawa.
Basi biashara usifanyie Buguruni, kafanye Kariakoo.
Sawa. Kafanye Kariakoo.
Kafanye Kariakoo utafanikiwa kabisa. Labda kama unakaa Kariakoo, biashara usifanyie Kariakoo.
Sawa. Sawa. Sawa.
Kafanyie labda biashara Tandika, utafanikiwa kabisa.
Tandika.
Sio unaelewa vizuri?
Utafanikiwa. Nakuelewa.
Sharti kama unafanya Biashara ya kukaa usiifanyie hapa ulipo.
Sawa. Sawa.
Sharti utoke ukaifanyia sehemu nyingine iwe tofauti.
Ndio.
Yaani huwa unakwenda alafu jioni unarudi kwako.
Sawa. Unarudi.
Ukifanya hivyo utafanikiwa.
Sawa.
Leo mimi nimekuleteeni herufi hizi kwa temporary tu. Hizi ni herufi zimetoka katika sayari ya Jupiter.
Sawa. Ndio.
Herufi hizi ndio madereva wazuri wako humu.
Sawa.
Angalieni watu wenye IR ndio madereva wazuri. Umeona?
IR kwa sababu wapo katika sayari ya Jupiter.
IR. Kwa sababu wapo katika sayari ya Jupiter na wenzetu hizi vitu ninavyowaambia wanavitumia, umeona?
Ndio. Sawa sawa.
Wanavitumia, na ndio maana unaona nchi za wenzetu wamefanikiwa kabisa katika masuala ya ajali.
Ndio.
Unaona kahusikia ajali za ovyo ovyo kule. Lakini si kwa sababu tu wana miundombinu mizuri, lakini pia wanaangalia vitu hivi. Wanajua huyu amezaliwa wakati huu, basi anastahili awe mtu wa hivi. Huyu kazaliwa wakati huu, huyu ana jina hili, watu wanapangwa.
Sawa. Mtabiri mkuu, asante sana kwa kutufungua masikio, maana hapa sasa unatufungua masikio, hatujui, unatuelewesha tuweze kujua hizi herufi faida zake, na tuweze kujua na haya unayotuelekeza. Lakini mengi sana, wengi sana sisi kama Watanzania au na watu wengine nje ya Tanzania hawaelewi, hawajui. Ina maana unatuelewesha na kujua hizi herufi kwamba I ina maana gani, R ina maana gani, kumbe zipo katika sayari nyingine na wenzetu wanazitumia, lakini nadhani watakuwa wanazitumia kwa siri.
Hivi vitu ninavyokuelezeni hapa.
Ndio. Ndio.
Kwanza, laiti kama watu wangejua elimu hii, duniani pangekuwa ni sehemu salama sana pa kuishi.
Ndio. Ndio.
Kama laiti watu wangeifahamu elimu hii, kama watu wangeifahamu elimu hii, basi duniani hapa pangekuwa kama paradiso.
Unakuwa na fahamu. Sawa. Ndio.
Sijui unaelewa vizuri?
Sawa sawa.
Kwa sababu hii ndio elimu ya kujielewa.
Ndio. Sawa.
Yaani hii hapa hii. Yaani ukishaona mtu amefeli maisha yake, ujue hajafuata hivi.
Ndio. Hajafata hivyo.
Yaani ujue ukishaona mtu kapata tatizo, ujue huyo mtu yaani elimu hii ni elimu ambayo kakosa elimu hii, ndio maana kasababishwa.
Sawa. Ndio. Hana kakosa. Yaani sawa.
Kwa mimi nakueleza hii ni elimu kabisa ipo, na ni elimu kabisa inaitwa numerology.
Sawa. Sawa.
Umeelewa vizuri?
Ndio, ndio.
Unaelewa vizuri?
Sawa.
Hii ni elimu kabisa ipo, na mimi nakuelezeni kabisa. Kama hamwamini, ni acheni tu, lakini wanaonifuatilia wachukue hizi zitawasaidia.
Sawa. Sawa.
Mimi nawaambia kabisa, Jupiter kama wewe una jina I R, basi ujue wewe ni Jupiter.
Ndio.
Umeona siku yako nzuri bwana wewe Alhamisi.
Sawa. Alhamisi.
Mambo yako fanya Alhamisi. Saa yako saa 9.
Alhamisi. Mchana alasiri.
Saa 9 alasiri.
Sawa.
Ukifanya angalia upande wa magharibi, basi ujue hicho kitu kitafanikiwa.
Upande wa magharibi utafanikiwa.
Unaelewa vizuri bwana?
Sawa.
Jupiter yenyewe rangi yako ni zambarau.
Ni zambarau.
Ni zambarau wewe. Ukifanya tumia rangi ya zambarau sana. Tumia sana rangi ya zambarau.
Kama ni nguo basi zambarau.
Kama ni nguo tumia sana nguo za zambarau. Umeona, ujue utakwenda kufanikiwa katika jambo lako.
Sawa. Asante sana.
Jupiter wewe hufanyi kitu sharti upate usafiri.
Upate usafiri.
Sharti upate usafiri. Kama huna usafiri, jitahidi nunua hata pikipiki, utafanikiwa. Biashara zako ziwe za kusafiri safiri.
Sawa.
Biashara zako ziwe za kusafiri safiri, utafanikiwa kabisa.
Ndio.
Jupiter ndio sayari kubwa kama nilivyokuambia. Ndio sayari kubwa kuliko sayari nyingine zote.
Sawa. Sali zote.
Mwanamke wako atakiwa awe mrefu kuliko wewe mwenyewe.
Yaani akupite. Sawa.
Unaelewa vizuri bwana?
Ndio.
Mwanamke wako atakiwa awe mrefu. Vitu vingi vipo vinaelekeza humu mmoja.
Sawa.
Vitu vingi vipo. La kama si mrefu kama si hivyo, sharti umtoe mbali na hapo unapoishi wewe.
Yaani ukamchukulie mbali.
Ukamchukulia mbali. Kama utaona mfupi sawa, lakini atoke mbali.
Utoke mbali. Sawa.
Nitakupeni elimu nyingi, lakini kwa sasa hivi tuishieni hapa. Mimi nakueleza kabisa, tumieni elimu mnawapa, mtafanikiwa katika maisha yenu.
Asante sana. Asante sana mtabiri mkuu.
Kama mna swali mnaweza kuniuliza.
Hapana, umetuelewesha, tumeelewa Watanzania na wenzangu wengine, wake kwa waume, kutega masikio tuweze kujua na kujua mengi kupitia kwa mtabiri mkuu wa Afrika. Kuna mengi sana nataka kuzungumza kuweza kutuelewesha, si haya tu, bali kuna mengine atatuelewesha na tuweze kupata faida. Asante sana mtabiri mkuu kwa siku hii ya leo.
Basi mimi naambia karibuni sana katika chaneli yetu pale Mtabiri Mkuu Afrika, subscribe pale Mtabiri Mkuu Afrika.
Ndio.
Tutakuwekea vitu vingi, utakuwekea mambo mengi sana, utajifunza, utaelimika. Fuatilia, si vitu nazungumza zungumza tu. Na ndio maana mimi nikisema kutakuwa hivi kinakuwa, umeona?
Sawa. Na kweli tumeamini.
Kwa sababu mimi sizungumzi zungumzi tu, Sizungumzi.
Sawa sawa.
Mimi nikisema kitu kitakuwa hivi, basi jua hicho kitu kitakuwa, umeona? Kwa sababu najua jinsi sayari yenyewe inavyosoma.
Asante sana.
Unaona vizuri? Kwa hiyo fuatilieni hivi ninavyowaambia, mtafanikiwa katika maisha yenu. Hii ni elimu kabisa nawapa.
Na tutakufuatilia sana kwa sababu tayari tumeshaanza kuona matunda yake. Mtabiri mkuu, asante sana kwa utabiri wako, asante sana kwa kutuelewesha haya.
Basi ninasema asanteni sana na karibu sana katika chaneli yetu.
Asante sana.